Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amepongeza Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kwa kazi kubwa ya kufungua barabara katika maeneo mbalimbali mkoani hapa, huku akiwahimiza kuzingatia viwango vya matengenezo ya barabara hizo ili ziweze kudumu. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kukagua matengenezo ya barabara katika vijiji mbalimbali vilivyopo wilayani Iramba, Dr. Mahenge amesema matengenezo ya barabara ni muhimu yakazingatia viwango ili ziweze kuwasaidia wananchi, huku akimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya matengenezo hayo.
TARURA mnafanya kazi vizuri. Katika mipango yenu yote mwelekeze kwenye lile daraja.
Ndio. Sawa.
Yaani kama mtakuwa mnataka kweli kuwasaidia hawa wananchi, ni lazima pale pafunguliwe.
Ndio. Sawa.
Tusipofungua pale, hizi structure zote hizi hazitakuwa na kazi.
Mm. Mm.
Zitakuwa na kazi wakati wa kiangazi.
Ndio, ndio.
Wakati wa masika zitakuwa hazifanyi nini?
Mm.
Hazifanyi kazi. Kwa hiyo hata mkipata fedha za jimbo, kitakachopatikana chote mkielekeze mfungue lile pale daraja.
Sawa.
Na kama ambavyo nimewapongeza mmeweka hizo bilioni 2.
Ndio.
Yaani sasa hivi ni kuanza mchakato wa kupigania mpaka zipate. Na mimi naondoka na hilo kwamba kuna daraja linatakiwa, nikimuona chifu nitamwambia.
Sawa mkuu. Sawa. Sawa mkuu.
Sawa.
Ndio.
Lakini Mheshimiwa DC, tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mm.
Kama mmesikia kwenye taarifa ya meneja wetu wa TARURA mkoa amesema kuna 12, kuna 4, hizo ni bilioni, kuna 6.
Mm. Sita.
Kwa tuna bilioni 22 point ambazo zipo katika mkoa wetu wa Singida kwa ajili ya barabara kupitia TARURA.
Mm.
Zamani tulikuwa tunakuwa na fedha kama hizo. Mimi nimekuwa Dodoma na nimekuwa Ruvuma, fedha kama hizo tena zilikuwa hazifiki.
Ndio.
TANROADS alikuwa anapata bilioni 18, 19.
Ndio.
Katika mkoa mzima tulikuwa na TANROADS tu.
Mm.
Lakini leo uwepo wa TARURA tunapata ni kama double.
Bilioni 24.4.
Bilioni 24 point something ziko TARURA, kuna 10 na ngapi ziko upande wa TANROADS. Kwa hiyo kwa kweli kauli yao ya kama tutafungua kila mahala manake inawezekana.
Mm.
Kwa hiyo nitaka tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba yenu wote kwamba fedha za tozo zinaleta matokeo makubwa, na hii tuko ni Iramba, zipo katika kila sehemu katika mkoa wetu, tutakwenda kushuhudia. Sawa jamani? Msingi bwana engineer, fungua pale.
Ndio. Sawa.
Lakini lingine la mwisho ambalo mimi nimeliona bado nina wasiwasi na yale makaravati.
Ndio.
Naona yako chini sana.
Ndio.
Nina wasiwasi yale maji kwanza maji hayana pa kwenda kwa sababu ni level moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yatakwenda, yatarudi, alafu atajaa, atakuja.
Sawa.
Kwa nadhani hilo mliangalia. Nimeona mmefanya kazi nzuri, lakini makaravati nadhani ni mafupi.
Tutaliangalia mkuu. Mm.
Hamna ubaya likinyanyuka bado kuwe na level vizuri.
Mm.
Haina tatizo.
Ndio.
Lakini ukitaka kuwe flat pale unaweza kuja unasafiri unakuta na karavati limefunikwa na maji, hujui kipi ni kipi.
Mm. Mm. Mm.
Meneja wa TARURA mkoani Singida Mhandisi David Tembo amesema matengenezo ya barabara katika maeneo mbalimbali mkoani Singida yapo zaidi ya asilimia 50, huku akisisitiza kuwa wakandarasi wote wapo kazini kukamilisha miradi hiyo.
Utekelezaji wa kazi hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upo katika hatua mbalimbali na kwa wastani kwa miradi yote tumeshafikia mpaka sasa asilimia 55. Kwa maana kazi za jimbo tupo asilimia 15 overview ya mkoa. Kazi za tozo tuko asilimia 22 na kazi za maintenance tuko asilimia 65. Kwa ujumla tunaendelea vizuri na matengenezo ya barabara hizi. Wakandarasi wote kwa miradi yote mikataba 66 wako site. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia baada ya kukamilika kwa matengenezo haya wananchi wa mkoa wetu wa Singida watanufaika na kupata urahisi wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.